Mtazamaji, mimi naitwa Muna, hii ni FocusBar TV na leo niko katika uwanja wa Makadara Grounds, uwanja ambao sasa hivi uko katika matayarisho ya Eid ul Fitr ambayo inatarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa au Jumamosi, na huu ni uwanja ambao ni maarufu kwa sherehe za Eid ul Fitr au Eid ul Adha hapo mwezi wa sita, lakini sasa hivi uwanja huu uko katika matayarisho kwa sababu kwa ajili ya sherehe ambayo itafanyika hii weekend inayokuja, na ni uwanja ambao siku za kawaida uko na shughuli nyingi, unakuta watoto au vijana huwa wanapiga mpira mahali hapa, lakini kwa sasa hivi uwanja huu uko katika matayarisho ya sherehe hiyo ya Waislamu ambao itakuwa ni kuadhimisha siku ambayo ndio ya mwisho katika mfungo wa Ramadhan. Na mahali hapo unapopaona mpenzi mtazamaji, ni sehemu ambayo huwa inaunganisha watu wote wa tabaka mbalimbali, ambapo siku hiyo watoto na vijana wa Mombasa wote wanakusanyika mahali hapa kwa sababu ya sherehe. Na hizi bembea ambazo sasa hivi unaziona ni sehemu ya burudani ambalo watoto huwa wanaingia mahali hapa tangu muda wa mchana baada tu kula chakula, na huwa wanaendelea hadi usiku ambapo kuna burudani za kila aina ambazo huwa zinafanyika mahali hapa. Mambo vipi bro?
Poa poa bro, inakuwaje?
Safi sana bana. Wewe wanakuita nani bana?
Mimi wananiita Muhammad Omar.
Muhammad Omar.
Naam.
Sasa hapa naona matayarisho ya sherehe ndo zinaendelea za Eid al-Fitr. Hapa watu wakija ili kubembea na kupiga sherehe siku hiyo, ni shilingi ngapi ku kiingilio na ni shilingi ngapi watu wanalipa ndo wapate hizi burudani za kubembea hapa?
Yaani kiingilio kuingia getini, kiingilio kwa mtoto mdogo anaanza kuingia na shilingi 50 na mtu mkubwa analipa 100 ndo anaingia hapa ndani. Na kulingana na hizi bembea hapa kuzuga pia kwa ule mchana watu wakiingia hapa anaanza na 30, ikifikia usiku analipa 50 kuendelea.
Na shughuli huwa inaanza saa ngapi mpaka saa ngapi?
Shughuli inaanzia kuanzia saa 8 mpaka saa 5 usiku. Ndio shughuli zote zinafungwa
Saa nane, saa 8 mpaka saa 5 usiku.
saa 5 usiku.
Kwa hiyo tuseme ni siku nzima ambayo itakuwa burudani zinafanyika mahali hapa sasa.
Ni siku nzima burudani zafanyika, sherehe kibao hapa. Kuna mahoteli ya kula kula, burudani, kupanda bembea na kuna zile za kuzunguka na mashine pia juu.
Na wewe hizi sherehe wewe ushawahi kushuhudia mara ngapi katika hizi sherehe za Eid al-Fitr?
Kila ikifika Eid mimi niko hapa
Okay. Wewe ni jamaa ambaye ni maarufu sana.
sana tu.
Okay.
Yaani hapa niko permanent, hapa ndio sehemu yangu ino ndio pango hapa.
Sawa sawa, shukrani bana. Mambo poa fundi? Uko safi? Sawa sawa bana, acha tuone hizi harakati zinavyoendelea bana. Hizi hapa mtazamaji, ni baadhi ya helikopta ambazo watoto siku hiyo watasherehekea kuziendesha, kwa sababu ni siku ambayo kila mtoto mahali hapa atakuja na lazima apate burudani. Hizi ni baadhi ya zile bembea ambazo Jamaa amesema unalipa 50 bob, unaingia na unabembea, baada ya muda unatoka unarudi tena na burudani linaendelea. Mpenzi mtazamaji, matayarisho haya ni baada ya siku, kuna kama siku mbili hivi ndo ifike Eid ul Fitri, na mimi nimekuja ili kukuonyesha tu jinsi watu wanavyotayarisha burudani ya siku hiyo, na pia hata siku ya burudani pia nitakuwa hapa ili kukuonyesha jinsi watu wanavyosherehekea na watoto wanavyokuja kusherehekea baada ya mfungo na mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Ndio maana nakwambia angalie mwezi nyingine, lakini zero hapo.
Ochoma, njoo tukuchukua huko.